Sherehe za kumkaribisha mwanablogu Waime Mburu katika kaunti ya Kiambu baada ya kuzuiliwa kwa wiki moja katika gereza la Shimo la Tewa kwa madai kuwa alifichua kampuni iliyohusishwa na gavana wa Kiambu William Kabogo zilivurugwa. Wabunge Kimani Ichung'wah wa Kikuyu na Jude Njomo wa Kiambu mjini wanasema kuwa ni Mungu aliyowaokoa kutoka kwa wahuni waliowashambulia kwa mawe.
Na jambo ya kwanza ambayo imetushangaza jameni ni kuona hawa watu walifanya hiyo vitendo mbele ya administration police zaidi ya 6 na hawakushikwa na hawakukatazwa kufanya hiyo maneno.
Wakizungumza katika kanisa la Our Lady of Fatima eneo la Ndumberi, wabunge hawa wameiomba serikali kuchukua hatua mara moja na kuchunguza na kuangamiza kikundi hicho cha wahuni.
Inspector General wa polisi lazima avunje hiyo militia. Yale Mheshimiwa Jude amesema, walitulenga hapa kwa nje ya ofisi ya county government, wamelindwa na maofisa wa AP. Kijana ameweka bunduki hapa, anaenda kunitolea bunduki sababu nimekataa kurudi kwa gari wakinipiga mawe.
Tusiachilie hiyo militia ambayo inatengenezwa hapa ikuwe ndio sababu ya kesho. Tusiachilie hiyo militia ambayo inatengenezwa hapa na Kabogo ikuwe kesho ndio itakuwa mungiki ya kutusumbua.
If anybody thinks you will rule this county with a militia, please dream again.
Wabunge hao wamesema kuwa hawatatiwa hofu na mtu yeyote na kuwa wataendelea kusimama na wakazi wa kaunti ya Kiambu. Juhudi zetu kuwasiliana na gavana William Kabogo kuhusu swala hili ziligonga mwamba, huku msemaji wake Kang'ethe Nungari akikanusha madai kwamba gavana Kabogo anahusika na vijana wahuni. Kulingana naye, madai hayo yamechochewa kisiasa. Chris Oyer, QTV.